Vile.
Yeah.
Hivi Ep ya Diamond Platnumz umeweza kwenda kupata nafasi ya kuweza kuitazama?
Yeah, alifanya vizuri. Juu alikuwa kitofauti sana.
Yeah, tofauti sana, si ndio?
Piga Kiingereza.
Kiingereza kingi.
Kiingereza. Kama Stamina vile.
Stamina.
Yeah, yani namkubali sana kwa kuchana na amini yule pale tukikuwa pamoja.
Yeah. Yeah. Nimekusikia unaimba sana nyimbo za Harmonize. Hivi we ni mshabiki wa Harmonize ama ni aje?
Harmonize, mimi namkubali, anafanya vizuri sana.
Yeah. Unakubali. Yo, Mr. Laingze.
Yo, yo, what's cracking, man?
Ah, ni aje bro?
Niko sawa kabisa, namshukuru Mungu.
Ewa, kwa mara nyingine tena man, hii tumetry last week. But it's another week, bro.
Kutumika najua.
Looking fresh, man.
Thank you so much.
Ni aje lakini leo tunaishia wapi leo?
Leo unajua tunataka tufanye mambo mazuri na tukimalizia hapa tunaenda sehemu nyingine, mambo mengine juu, yani ni bumper to bumper.
Kuna shows ama watoto vipi?
Unajua mambo ya watoto tena, mimi wala sihusiki sana. Mimi ninapenda kufanya kazi na mambo ya watoto tu tia pembeni tu.
Yeah, Ah, okay, so manze leo tuko na Laingze hapa hivi, umeona chain kubwa sana, bling bling kama zote man.
Thank you, man.
Msanii kutoka nationality Burundi, ana represent Brisbane ndani hapa hivi.
Yeah.
Bro, nimeona umeachia nyimbo yako man, na inafanya vizuri tena sana, tukiweza kusema hapa hivi Brisbane man, nyimbo yako yani imepenya yani.
Asante. Asante.
Ewa, man vipi bro? Ile nyimbo kufanya collabo na msanii kutoka Burundi ilikuwaje? Uliwezaje kumeet na ule msanii kutoka Burundi? Utaweza tuambia?
Wala haikuwezekana juu ya nani, yeye ako kule Burundi, mimi niko hapa Australia, so ni vile tu connection tu connection ipita kwa manager wangu.
Yeah.
Big up sana tu Serious. Alifanya kabisa kazi kubwa kwa kunipatia connection kubwa na nikafanikiwa kufanya ngoma na ule msanii kutoka Burundi.
Yeah. Good stuff man. Na collaboration, yeah. So umeweza kumlipa ule jamaa kutoka Burundi ama?
Yeah, of course.
Yeah.
Of course, unajua kazi ya mziki ni business, so
Uh-huh. Yeah. Okay, so na tukiweza basi kwenda kusema ni ile video iliweza kukugharimu pesa kama ngapi?
Tuseme labda karibia elfu ngapi hivi? Ni elfu kama 4 hivi karibu huko. Juu unajua mambo ya nyimbo, unaunda nyimbo na videographer nini na nini na manguo nini na nini, kila kitu chote, so ni gharama kubwa, lakini hatuwezi tukashindwa, tunazidi kupambana na tutafanikiwa baadaye, so it's a big thing.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Man, kusema ukweli video yako inafanya vizuri tena sana hapa hivi Brisbane.
Asante, shukran.
Big up for that.
Yeah.
Hivi nikiweza kuuliza man, kuna shows zozote ambazo umeweza kuzipata kutokea na nyimbo ile?
Hapana, bado, lakini njiani tu vitu viko mbeleni huko vinakuja. Naamini kwamba nitafanikiwa zaidi juu connection ziko na Burundi. Nikienda kule Burundi naamini sitokosa shows 100%, lakini huku ni tofauti kidogo.
Yeah. Alright. So yeah. Okay, so kuna msanii ambaye anakuja hapa hivi kutoka Nigeria, Omah Lay.
Yeah.
Utakuwepo pale vile tarehe 2.
Kabisa mimi sina connection yote ya kwenda kule. Juu mi naona tu watu wako na advertise kuhusu AI anakuya, na kuna wasanii wenyewe kabisa watakuwa kule wana perform, lakini mimi sihusiki kule kwa sababu sijaongea, yani sina connection yote kule, so ndo maana sitokuwepo, but all in all hopefully everything goes well for them. Na naamini watu wataenjoy.
Yeah. Alright. Man, okay. Mi niko very very interested, especially kwa hii ngoma ambayo umeachia man. Kwa sababu ndo ngoma ambayo inafanya vizuri hapa hivi Brisbane.
Yeah.
Na nikiweza kwenda kukuuliza man, ni aje man kuhusu collaborations na wasanii hapa hivi Brisbane?
Unajua hata kama unaweza kusema inafanya hapa Brisbane inafanya vizuri, hata Burundi pia, kwa sababu ile ngoma nifanya juu ya Burundians ili wa enjoy muziki mzuri na wanaelewa kabisa, so inaweza kuwa hapa inafanya vizuri, lakini sio sana kuliko Burundians, kwa sababu kule Burundi Ndo target kubwa, ndo target pale ni unajua hata ningekuwepo kule pale ningekuwa vizuri sana zaidi juu ningepush zaidi kule ni, lakini juu ya uwezo wangu niko huku, lazima niongee na manager wangu na watu wenyewe ambao wananizunguka wanisaidie kupush.
Yeah. Ndo hit song. Eh, yeah. Yeah. Hivi management yako iko wapi? Iko hapa Brisbane ama iko Burundi?
Unajua siwezi kusema kama niko na management at the moment kwa sababu management inahusika na watu wengi sana. Lakini mimi tu na manager mmoja tu ambaye mwenyewe ananisaidia huku na kule na anafanya vizuri na nimpongeze kwa kila solution ananisaidia.
Na huyo manager yuko hapa ama yuko Burundi, right?
Burundi, Burundi. Yeah.
Alright, so kwa hivyo nitakuwa sahihi tukisema kama kuna collaboration nyingi sana kutoka kwako na wasanii wengi kutoka Burundi ama ni aje?
Kila kitu kinawezekana, unajua katika maisha bro, there's no limit man.
Yeah,
Yeah, kila kitu kinawezekana na maybe in a few years nitaona tu mangoma tu mnaachia, so yeah.
taona. So kuna ngoma yote ambayo labda hivyo tunasubiri EP ama album ama project zozote zile katika mwaka huu wa 2022?
Kiukweli mwaka huu nataka niachie ngoma mbili. Ngoma mbili ndio zenyewe kabisa nitaachia huu mwaka kwa sababu nishatoa ya kwanza hii ya Ishaka, alafu zingine ngoma mbili, lakini nataka nizitendee haki sana, nizifanye vizuri zaidi juu naweza nikaachia EP ikakuwa sio poa ama nyimbo nyingi nakuta nyingi zinabuma, so mimi naamini katika one project ukiitendea haki, ukifanya vizuri zaidi na inapenya. Hata nyimbo moja tu kwa mwaka tu inaweza kuwa bora ni zaidi ya zile zingine zote zenye mtu anaweza katoa kama album ama EP. So
Yeah. Man, okay, unajua hatuwezi tukaongelea wasanii kutoka East Africa bila kuchukulia bongo ya game ya Tanzania kule vile.
yeah.
Hivi EP ya Diamond Platnumz umeweza kwenda kupata nafasi ya kuweza kuitazama ya 4?
Yeah, niliona na promote kila kitu na nisikiza ngoma yake ile yake ya kwanza na zingine zote zifuatazo ni yeah, alifanya vizuri.
Yeah. Hivi
Juu alikuwa kitofauti sana.
yeah, tofauti sana, si ndio?
Piga Kiingereza.
Kiingereza kingi.
Kiingereza. Yeah.
Sasa tukiongelea mambo ya Kiingereza na nyimbo yako recently ilikuwa kwa Kirundi bro. Sasa wewe sasa hii soko unajua sometimes hapo kutoa nyimbo za ambazo ziko kwa lugha yako zina limit watu wengine ambao labda wanakubali mziki wako kuweza kwenda kuenjoy.
Yeah, naamini yeah.
So vipi, kuna plans zozote za kuweza kwenda kuachia nyimbo zako kwa Kiingereza ama Kiswahili?
Unajua katika mziki hata kama hawezi akaelewa lugha, wanaweza akaelewa nani, yani vibe, yani unaweza kaenjoy mziki bila hata kuelewa lugha. But all in all naamini katika watu wenye ambao wananishabikia.
Yeah.
Naamini kazi zangu zinishatia kule kwenye YouTube. Waende kuzifuatilia na zingine tu mimi naamini nitaachia na wataelewa kitu ambacho mimi nafanya na zipo tu.
So hivi kwa sasa YouTube kuna ngoma kaa ngapi hivyo?
Unajua ngoma. Nianza kuna Utanitenga na zingine zifuatazo kama ngoma 5 hivi, karibia 6 kama sikosei.
Hivi hapa hivi Brisbane kuna mpenzi?
Mpenzi.
Kuna bibi, kuna
Hapa unajua
msichana yote yule ambaye uko naye?
hayo ni mambo personal unajua.
Yeah, mambo personal labda kuna unajua sicheke, acha nikwambie bro, unajua shabiki zako labda nao wako na hamu, shabiki zako kutoka Burundi, shabiki zako kutoka hapa Brisbane.
Mambo personal unajua.
Bro, kwa sasa wewe ni msanii mkubwa inabidi unaambia watu vipi, kipi kinaendelea.
Bado. Kuwa msanii mkubwa bado bro, but lakini
Bro, tunaona pambo umeachia makosa. Yaani hii kama si date, basi sijui wapi unaenda.
yani kawaida tu. Kawaida yangu ni kupendeza na mambo ya kuwa na mpenzi, mambo ya mahusiano ni personal tu ya mtu, na sio lazima tu niambie watu eti na huyu ni nafanya hivi na hivi.
Kawaida. Yeah. Yeah. So,
Hiyo ni tu ni wakimwona tu namtoa basi tu wataona, watajua ni huyu.
haya, unajua kutaweza kwa kuwa dem fulani hivi ambaye anakuangalia alafu asema aki huyu jamaa ananikana kweli live.
Hapana. Unajua hiyo kuhusu hawa mabinti wenyewe wanapenda tu wanavyopenda, lakini sio lazima mpaka nani mtu Ahusishe nao sana, lakini
So kwa hivyo wewe kwa sasa ni single.
mimi nawaheshimu tu. Mie kuwa single.
We kubali ama ukatae?
Sasa unajua mambo ya mahusiano tu ni kusema kwamba mimi ni personal yangu.
Ni pesa.
Mimi nikimwachia tu afu nikimposti, yani basi tu watapita wanajua kama mimi siko single.
Okay, so kwa hivyo umeshamsikia Laingze hayupo single. Amemaliza kusema hapa.
Unajua unanisemea lakini poa bro.
Amemaliza, we ndo umesema mimi siko single.
Poa tu. Okay.
Hayo ni maneno yako.
Fikiria tu.
Anyways. So man, hivi nyimbo yako ya Ishaka nani ndo aliproduce?
Kuna producer wawili, lakini mmoja ambaye mwenye nahusika sana ni Endo Mike. Mwenye akatengeneza beat na akaimix na kumaster na vocals ni ya nini, lakini vocals zangu nilikodia kwenye studio ya Gama Alexander. Gama Alexander ndio mwenye alirekodi vocals zangu na akatengeneza vizuri na nikatumia kule. Wakati nawatumia kule ndio wakachukua hafu wakamalizia nani ngoma ya.
Yeah. Alafu na video ikaproduciwa na nani?
Unajua production ya videos ni production mbili. Kuna yenyewe ya kule wenyewe warekodi ni Glory SK, na big up sana to Shining Production ya huku the Ben ndo mwenyewe alinani alishoot video huku na watu wenyewe walishoot kuwa akatuma huku alafu tukatia pamoja wakatengeneza kitu kizuri.
Yeah. Okay, mimi niko na swali, si ndio?
Yeah.
Sababu video imerekodiwa hapa hivi na pia Burundi.
Yeah.
Hivi cost za hapa hivi na za Burundi, wewe ndio umelipa zote?
Yeah, mimi ndo mhusika bro. Jua mimi ndo mhusika wa project yangu, so lazima.
So kwa hiyo yeah. So kwa hivyo wewe ndo una yani pesa zote zile ambazo zitakazo kuwa spent wewe ndo unagharamia, si ndio?
Kila kitu ya.
Wow, that's crazy, man. I'm pretty sure hizo ni pesa nyingi tena sana.
Yaani nikwambia, unajua wakati unataka kufanya vitu vizuri, haangalii pesa bro.
Yeah.
Usiangalie pesa sana juu mwisho wa siku unajua hata kama hautopata profit sasa hivi, like at that straight away moment, baadaye tu you get return. Yeah.
Okay, alafu tukienda kumaliza maliza hivi, si ndio? Nimekusikia unaimba sana nyimbo za Harmonize. Hivi we ni mshabiki wa Harmonize ama ni aje?
Harmonize, mi namkubali, anafanya vizuri sana yeye.
Yeah, unakubali. Alafu hizi matimu ambazo ziko siku hizi kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, we unazionaje? Zina affect mziki wao ama zinakuza mziki wao? What's your opinion?
Unajua hiyo mateam kama anatimkisha kwa njia sahihi ni poa tu, kama hauani nini na nini ni juu ile nani, yani game ikuwe na nani, ikuwe na changamka sana vile, maana watu wengi wanahusika, wanacheki utimu hivi kama kule ni na nini na ni mimi naamini ni vizuri kama wakitumia kwa njia nzuri tu.
Yeah. Collabo yoyote kati yako wewe na msanii yoyote kutokea Tanzania in the future?
Yeah, maybe yeah.
Maybe, right?
Kuna wengine ambao nakubali, so
Msanii kama mgani hivyo ndo unamkubali unaweza sema?
yeah, ningependa nifanye ngoma kama msanii mmoja hivi kama Stamina vile.
Stamina.
Yeah, yani namkubali sana kwa kuchana na amini yule pale tukikuwa pamoja, yani atanipatia competition kubwa.
Yeah. Yeah.
Sasa na mimi lazima niingie pale nianze kuchana sasa, kwa sababu naamini sana kwa kuchana.
Sasa wewe utachana kwa Kiswahili ama Kiingereza ama lugha yako tu bora unarepresent.
Yote tu. Wewe unajua lugha yote, unajua mimi lugha yangu kila lugha yote naweza.
Kila lugha yote unaweza.
Kama ni Swahili, English, Kirundi napiga tu kwa sababu naamini uwezo wangu wa lugha unazidi kupenya, unazidi kuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
So
Na alafu hapa hivi Brisbane tutegemee collab yoyote kutoka kwako na msanii yoyote kutoka hapa Brisbane?
sina mpango mkubwa sana, lakini kuna wenyewe ambao wanataka collab, lakini siwezi nikasema kwamba eti niwakatalie, lakini mi niko free. Msanii yote na anataka kufanya kazi na mimi huku Australia naweza nikafanya, sina chuki na sio lazima mimi niwachaji, kwa sababu naamini bado tunataka kwanza tusapotiane katika mahali yenyewe, yani tusapotiane kwanza, baadaye tu mtu akikuwa mkubwa basi tu ndo achaji zaidi.
Una charge? Yeah.
Sasa yeye mwenyewe kama ni msanii analeta ngoma yake, Yeah, anaweza kuwa na pay for everything. Mimi tu nafanya nani kama nani featuring na natia uwezo wangu wote wa kufanya vizuri zaidi, kama ni verse, kama ni chorus, kama ni in terms of the video. Mimi mwenyewe naweza nikasema okay, naleta nguo zangu kila kitu, so ndio hivyo. Lakini kucharge mtu pesa nini na nini, unakuta pale hakuna hata nani utu.
Yeah.
Unajua ukitia utu katika kile kitu ambacho mnaenda kufanya ni vizuri zaidi, kwa sababu hata mtu atasikia kama you do it for the passion and you do it for the support. Yaani haufanyi juu ya pesa.
Alright.
Ukifanya juu ya pesa sometimes you just there's no love in there. So
Okay, poa poa. So watu wangu nguvu, huyu alikuwa ni Laingze MC mwenyewe yuko hapa hivi manze, leo tumeweza kwenda kumpata. Na yo guys, keep watching his music video and yeah,